Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Bwana, watu wanaendelea. Mechi zinamalizika, wanashangilia, hawafungwi kwenye michezo ya 45. Lakini bwana, kinachoonekana uwanjani, watu wanakuambia kwamba hata kujipigia makofi licha ya kuto kufungwa michezo mingi kidogo mnakuwa mnaona hata aibu. Hiyo ni kwa mujibu pia wa Jemedari Saidi. Sasa baada ya klabu ya Yanga kunufaika na mkwaju wa penalty kwenye mchezo dhidi ya Geita Gold, shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF wameweza kutoa kauli kuhusiana na tukio hilo, hasa pia wamekuja na maamuzi ambayo yamemwendea moja kwa moja, hasa pia mwamuzi wa mchezo huo Florentino Zabron. Ni yapi hayo ambayo shirikisho la mpira wa miguu wameamua? Ni haya hapa. Taarifa kutoka shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania limemfikisha kwenye kamati mwamuzi Florenti Zabron aliyechezesha mchezo wa klabu ya Geita Gold dhidi ya Yanga. Florentino Zabron amefikishwa huko kwa ajili tu ya tuhuma ambazo zimepatikana kwa upande wake, hasa pia kutokana na aina ya maamuzi ambayo ameyafanya moja kwa moja kwenye mchezo huo. Kwanza, kwa upande wa Zabron, tukio ambalo limemfanya afikishwe kwenye kamati ni aina ya penati ambayo ameitoa kwa upande wa klabu ya Yanga, na ndiyo penati ambayo imewaua moja kwa moja Geita Gold, na imekuwa si mara ya kwanza kwa upande wa Geita kufanyiwa mambo haya pale ambapo wanakutana na klabu ya Yanga. Kama unakumbuka, Geita walipocheza na Yanga kwenye upande wa kombe la Azam Sports, kwa upande wa klabu ya Yanga walipewa penati wakiwa wamefungwa 1-0, lakini ukiangalia aina ya penati ambayo walipewa kwa kipindi hicho ilikuwa sio penati halali, na sasa hivi tena kwa mara nyingine imetolewa penati ambayo sio halali tena. Kwa hiyo Yanga wamenufaika na wamekuwa ni wanufaika hasa pia kutokana na maamuzi ambayo wanakuwa wameamua. Lakini wakati huo tukiwa tunaendelea kujudge zile unbeaten ambazo Yanga wamekuwa wakizipata kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kama unakumbuka mechi ya Namungo, aina ya penati ambayo waliipata kwenye mchezo ule ilikuwa ni penati ambayo ilikuwa sio ya kweli, Yanga walibebwa. Lakini pia kwenye mchezo ambao walicheza na Ruvu Shooting, Ruvu Shooting waliweza kufunga goli ambalo lilikuwa ni halali, lakini kwa upande wa mwamuzi akanyanyua kibendera. Kwa hiyo hayo ni matukio ambayo kwenye unbeaten ya Yanga yamekuwa yanapewa maswali mengi kwamba hii inakuwaje? Mbona ni timu ambayo inashinda lakini ushindi wao unakuwa dhahiri shahiri sio wa kweli. Kwa hiyo moja kwa moja shirikisho limemfikisha kwenye kamati Zabron, na kama kawaida ataondolewa kwa muda wa miezi 3. Waamuzi wanaendelea kuondoka, lakini je, nini suluhisho juu ya hili ambalo linakuwa linafanyika? Kwa sababu tunaweza tukafika wakati tukaona waamuzi wote hawapo ndani ya ligi kuu, kwa sababu kama wanakosea kila muda kwa hiyo utaona tu kuna wakati hapa sasa unaambiwa kwamba waamuzi wamebakia wa 6 tu. Mambo yatakuwa magumu kweli kweli. Naona pia itafutwe namna ambayo itakuwa ni sahihi ya kuboresha upande huo ili tusifikie huku. Ni muda pia tukaona VAR ikaanzishwa ndani ya Tanzania, hata kutokana na kinamna namna, basi hata TV za Azam TV ziwe na msaada kidogo kwa marefa. Mnakwenda uwanjani kunakuwa na ka video ambako kaonyesha Azam TV, kuna maamuzi ambayo angalau anaweza akaenda kujiridhisha akajua kabisa kwamba hapa ni kweli nimekosea, inaweza ikasaidia kwa upande mwingine. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote, asante. Lakini pia nikuulize, unadhani nini kifanyike ili waamuzi wasikosee kwenye michezo hiyo? Toa maoni yako nami nitayapitia, asante.